Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Sowa au Doctor. Mussa. Mimi ni dokta nayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu matumizi ya herufi 28 za abjad, ni alfabeti za Kiarabu. Herufi hizi ziko tofauti na alfabeti za lugha ya Kiswahili ambayo ni zipo 24, na ziko tofauti na alfabeti za lugha ya Kiingereza ambaye zipo na herufi 26. Na herufi hizi zimegawanyika katika makundi manne. Kundi la kwanza ni kundi la asili ya moto, na kundi la pili ni kundi la asili ya udongo, na kundi la tatu ni kundi la asili ya upepo, na kundi la nne ni kundi la asili ya maji. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Herufi ambayo ninaizungumzia hapa ni herufi Khe. Herufi hii iko na mfanano na herufi Jim na herufi He pamoja na Khe. Utofauti wake, Jim ipo na nukta moja katikati na herufi He haina nukta yoyote, na herufi Khe ambayo tunaizungumzia hapa leo ipo na nukta moja kwa juu. Kwa mtu yoyote ambaye yupo na uadui unamwandama na uadui huu unamnyima amani pamoja na furaha, achukue mchanga kisha ausomee mara 1000 herufi Khe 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 Khe, kisha atie nia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaumwage kwa adui. Basi hakika yule adui kile ambacho alichokuwa akimkusudia kumfanyia basi kitamrejea yeye mwenyewe na hakitoweza kumfika. Na vile vile herufi Khe ukiisomea mchanga mara 1000, ukaenda katika kundi la maadui zako, ukaenda kuumwaga ule mchanga kwa manuizo, basi hakika kwa idhini yake Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile kundi la maadui litafarakana. Hata kwa yule mtu ambaye mke wake amechukuliwa na mtu mwingine, mahusiano yamevunjika, au mume wake amechukuliwa na mwanamke mwingine, mahusiano yamevunjika, anahitaji kuwafarakanisha. Sawa, eh? Usomee mchanga mara 1000 ya herufi hii ya Khe, kisha nenda kamwage pale alipo mkeo au alipo mume wako ambaye ameanzisha mahusiano na mtu mwingine anafanya maisha, basi nuia, hakika watafarakana. Na hata ukihitaji pia kuwafarakanisha, iandike herufi Khe katika nazi au katika yai. Iandike kulingana na mzunguko wa yai lilivyo, herufi Khe irudie tu, iandike Khe Khe au nazi, kisha andika majina ya wale wahusika ambao unahitaji kuwafarakanisha. Nenda ka andika nazi 7 au mayai 7, nenda ka kila yai moja kapige njia panda moja, kila yai moja kavunja katika njia panda moja, au nazi vunja njia panda moja, kavunja katika njia panda 7 tofauti, nazi au yai, basi hakika wale watafarakana na kutengana. Au nenda kavunje katika makaburi tofauti 7, basi hakika wale watafarakana na wataachana. Na pia herufi hii ya Khe ukiandika mara 55 ukiwa uko tohara, wakati wa jua lipo katikati ya utosi katika siku ya Alhamisi, na wakati unaandika utasoma utajo huu ya Fatah ya Razak, ya Fatahu ya Razak mpaka utakapomaliza.
Kisha ifanye iwe azma ulale nayo michagoni kwako. Basi hakika kama mke alikukimbia, ameanzisha na mahusiano na mtu mwingine, basi utaipata habari yake, yupo na nani na anafanya nini kwa muda huo. Na kama mume alikukimbia, pia utaipata habari yake, yupo na nani na anafanya kitu gani na mtu huyo. Haya ni maajabu ya herufi khe. Na ukihitaji kumwona mchawi, basi iandike herufi hii khe mara 70. Kisha wakati unaandika herufi khe mara 70 katika karatasi yako nyeupe, uwe unasoma utajo huu: ya qafi ya ghaniyu, ya qafi ya ghaniyu, ya qafi ya ghaniyu, ya qafi ya ghaniyu. Utapokuwa umemaliza, ifukize udi sawa, kisha tembea nayo. Basi hakika ukiwa unatembea nayo utakuwa unawaona wachawi, herufi khe. Na hata ukitaka kuwaona wachawi wanayekuloga, wanayekufanyia uchawi, unahitaji kumfahamu mchawi wako ni nani, basi iweke mchagoni pale unapolala, basi hakika pia utamuona mchawi. Haya ni maajabu ya herufi khe. Kama unavyoona hapa Daktari Mussa ofisini kwangu kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kama unasumbuka na changamoto za mitihani ya kichawi na mitihani ya kishetani, unahitaji dawa ya kuvunja maagano ya kichawi na ya kishetani, uwe mtu wa mafanikio. Umekuwa ni mtu mwenye kupambana sana katika maisha, unakuwa sio mtu mwenye kufanikiwa. Unahitaji dawa za kuvunja hayo maagano, basi kwa Dr. Mussa zipo. Na kama unahitaji dawa za mivuto ya biashara, upo na mitihani katika biashara unayoifanya, unahitaji cheo kupitia kazi unayoifanya, unahitaji madaraka, Dr. Mussa na kila aina za dawa mbalimbali hapa, na dawa za mivuto ya mapenzi na dawa za maradhi mbalimbali. Kama utahitaji pete, pete za bahati, pete original zenye madini original zenye kuendana na nyota yako, na kama unahitaji pete zenye kuendana na ufalme wako, pete za kimajini, pete zinazofanyiwa kafara za wanyama mbalimbali. Na je, unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha kama unavyoona Daktari Mussa anavyomiliki mamilioni ya fedha? Kama unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha, ukajenge nyumba kama hauna nyumba, na kama unahitaji kumiliki fedha, ukanunue gari kama una ndoto ya kumiliki gari. Wewe ni kijana, ukipita mtaani watu waseme ya kijana akapita, au mbaba akapita, au mdada akapita.
Yelelele, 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 yelele. Doctor, Doctor Mussa Daktari. Doctor, Doctor Mussa Daktari. Doctor, Doctor Mussa Daktari. Doctor.
Na je, unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho? Unahitaji kuondokana na maisha ya dhiki? Unahitaji kuwa mtu wa mafanikio kwa tiba pamoja na dua ukiwa nje ya nchi? Usisite kuwasiliana na mimi Daktari Mussa kupitia namba alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dr. Musa.